Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tulisimama juzi katika aya ya 43, 44, lakini kama desturi tunachukua kidogo ya kabla ili tupate kujua wapi pa kuendelea, na tukianza katika aya ya 43 ya surati Rum yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, faaqim wajhaka lid-dini al-qayyim min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah yawmaidhin yasaddaun. Nasema aya hii Mwenyezi Mungu anamwelekeza mtume wake na kumnasihi kwa kumwambia faaqim wajhaka lidini alqayyim, uelekeze uso wako. Na maana kuelekeza uso wako kulishughulikia kwa ukamilifu, kwa akili yako na moyo wako na imani yako, kila kitu uwe katika mwelekeo wa kusimamisha dini hii ambayo niliyokuelekeza na kukushushia wahi na kufuata maamrisho ya Qur'ani na makatazo yake, na dini hii ambayo umeelekezwa Muhammad kwa maneno yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo maneno yake mustaqim, straight forward, hayana kupinda huku wala huku wala kubabaisha. Ad-din ni dini aliyoridhika nayo Mwenyezi Mungu, kwa sababu inna dina inda Allah al-Islam. Na kwa hivyo dini hii maamrisho yake ni haya na makatazo yake ni haya, na ufuate, na hiyo ndiyo siratu mustaqim, njia iliyonyoka. Lidini alqayyim, dini iliyonyoka kabisa, na usimamishe kila kitu, yani utekeleze kwa ukamilifu. Lidini alqayyim min qabli an ya'tiya yawmun, kabla ya kufika hiyo siku hiyo ambayo nini, la maradda lahu min Allah, siku hiyo hakuna kurudi nyuma kwa amri inayotoka kutoka Mwenyezi Mungu. Siku hiyo isiyozuilika inayotoka kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. La maradda lahu, la maradda li hadha al-yawm min Allah yawmaidhin yasaddaun, siku hiyo watu watatengana. Na anaposema simamisha dini yako, wafundishe waumini wafate dini ya Kiislamu, na dini hii itamwelekeza kila mmoja katika njia panda, njia iliyonyoka kabisa, hakuna kubabaisha. Kwa sababu dini nyingi leo ukikaa ukiuliza, ukijiuliza, na kila mtu anayekuja kaslimu ukimuuliza kwa nini umeslimu, anasema nimeona katika dini yangu nilikuwa na masuala zaidi ya 100 sipati jawabu, lakini nilipoanza kusoma Qur'ani tu aya mwanzo tu inanielekeza, aya pili inaelekeza, kila nikisoma naona kinawafikiana na nini, na imani yangu na belief yangu na vilivyo. Kwa hivyo sio nzuri, haki ndogo sana, mpe kule. Kwa hivyo siku hiyo ikifika, kila mmoja atasema, akamwambia rabbi rji'un la'alli a'malu salihan fima tarak, e Mola nirejeshe alau nikafanye mema kwa ile dunia niliyoiacha. Ataambiwa kalla, rabbana amatna ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn, umetufisha mara mbili ukatufisha mara mbili, fa'tarafna bidhunubina, tumeatarif kwa dhambi zetu. Fahal ila khuruji min sabil, je, kuna kutoka katika mazaq na shida hii kwa njia yote tukarudi tena duniani? Ataambiwa kuna. Yaumaidhin, siku hiyo ataambiwa nini? Min qabli an yatiya yawmun la maradda lahu min Allah, hakuna inayozilika, hakuna kurudi nyuma, hakuna atakayeweza kufanya jambo lolote Ya kurejesha siku hii, alau mtu akapata dakika 5 za kufanya mambo mema, hakuna siku hiyo. Na siku hiyo yaumaidhin, siku hiyo na siku ya Kiyama ndiyo siku yenyewe, yasaddaun, watatengana siku hiyo, kila mmoja atajua njia ya kwenda. Siku hiyo kafir hatuweza kabisa kuelekea upande wa waumini, na waumini watakaa watizame na kuwasuta wale waliokaa wakiwapinga, wakaambia mnaona sasa haya matokeo yake, eh? Na kwa hivyo hata shetani ataruka, mmejipoteza wenyewe. Kwa hivyo kauli hii faaqim wajhaka lidini alqayyim ndo kama mfano ulivyoambiwa nini wale watu, innal ladhina qalu rabbuna Allah, waliosema mola wetu ni Allah, waliosema la ilaha illa Allah, thumma istaqamu. Istaqamu manake wametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kama alivyotekeleza Mtume, faaqim wajhaka lidin, nao pia aqamu wajha wujuhahum lidin. Kwa hivyo istaqamu, anaelekeza uso wake na hudhuri yake yote, akili yake, imani yake, moyo wake, kila kitu kimeelekea katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio inaitwa istaqamu. Na ndio kwa maana jambo lilokuwa kubwa katika msahafu mzima, as-siratu mustaqim, ndio Qur'an yenyewe, ndio maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na wewe unaomba ihdina ya Rabb, ihdina as-siratu mustaqim. Na tunataka tuiseme si akali ya 17 mara katika siku, katika raka ngapi? 17, sala 5. Kwa nini? Kwa sababu ukiomba na kuomba na kuomba, mbali sunna zako sala unasali, mbali ukisoma tu hivi hivi, wewe unamwomba njia iliyonyoka, njia iliyonyoka. Mwenyezi Mungu kwa mara zote unazoomba hasikuelekeze. Kwa hivyo humuoni Muislamu alikamata dini yake akawa siku yote akatoka, hata akasema leo siku moja, leo nachukua off, leo niko holiday. Mwapi kusikia? Abadan. Kwa nini? Kwa sababu madhal umemwomba Allah mwingi wa rehema, na yeye atakuongoza katika sirat mustaqim. Na sirat mustaqim inakwambia usiache hata moja. Hebu niambie, kazi yoyote, jambo lolote unalofanya wewe duniani ulifanya, hata ikiwa kazi yako unaipenda na mshahara mzuri unapata, unataka hata uiache kazi ile, na kila dakika unaenjoy kazi yako. Inakuja siku, leo nimechoka, leo naomba saa moja nikapumzike, leo siendi kazini, leo napiga si bosi, leo nipe ruhusa. Bwana, kaa siku mbili, chukua muda pumzika, na unajitesa katika kazi yako, na unaomba huombi. Hebu niambie kusudi kwamba ya Rab, leo naomba off leo siku moja sala mbili, itakujia? Na hata ingelikuwa Mwenyezi Mungu ilikuwa kukujia ukamwambia chukua mwenyewe ni raha. La ya Rab, nataka kutekeleza na naongeza na wafi na usiku qiyamul layl, au sio? Subhanallah, jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema fasanuyasiruhu lilyusra, tutamsahilishia njia ile inayotaka kuipita kwa uwepesi kabisa, aone raha kabisa. Ndio ikaja swala, anaulizwa baina mazungumzo malumbano baina Muislamu na mkafiri, akaambia wewe ukienda kanisani, na tushataja kabla ya Ijumaa pili, ukienda kanisani ukaona idadi ya watu, na miaka 10, 20 nyuma, 25 nyuma, ukiona watu walikuwa wakienda kanisani, watu wepo walikuwa wakiingia zaidi, wale wa kabla miaka nyuma au sasa? Katasema nini? Miaka ya nyuma. Sasa nini? Wanaikimbia dini kwa sababu kila mmoja ana upumbavu. Sasa wewe niambie, miaka 20 ile ile nyuma walikuwa wakisali msikitini na leo wanazidi wanapungua? Wanazidi. Sala ya siku moja kwa saa moja kwa wiki nzima, na sala mara 5 kwa kila siku, na wala hakuna mapumziko, na wanazidi. Huoni kwamba Mwenyezi Mungu anafanya wepesi? Anafanya wepesi. Na Muislamu anapofunga anaona raha na saumu yake. Mwambie njoo kafiri funga, kwa sababu hajui malengo ya kufunga. Na ili ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi, anakufanyia wepesi ile unaingojea kwa hamu ile kufunga, unangojea hamu kwa hamu, kae majaa kwa masaa 14 na ukaona raha. Au na kafiri ambaye Rabbi sije siku hiyo hataki, kwa sababu nini? Na anaona chungu watu wanafunga, hawezi kufunga. Na kwa hivyo uone kwamba fasanu yasiru yusra, dini ya Mwenyezi Mungu, madhara unamwomba naye atakufanyia nyepesi. Babake Shon nakumbuka alikuwa kaa na sisi zamani, kafunga siku moja Marekani na akaja kafuturu na sisi, naambia njoo kula, na jirani mlete mlete. Alisema si kaona mateso yake kaona mateso yake.
Akaja akafuturu na sisi, lakini mtu mwenyewe alikuwa kijana, lakini mashallah alikuwa anaona ile yale mazuri yalikuwa katika dini yetu, na ile kumkaribisha, njoo futuru na sisi, na amlete na mwenzio, na tutakula pamoja, tukaa pamoja, tukaenjoy kwa kweli. Lakini anasema wallahi, unahisi kwamba tofauti baina mtu, lakini tabu ipo, wewe huyo ni tabu, au sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakuelekezi katika njia anayotaka yeye. Subhanallah. Haya, tuendelee. Yaumaidhin yasaddaun, siku hiyo watatengana, kila mmoja atajua njia yake ya kwenda. Watu wa motoni motoni, fariqun fi janna wa fariqun fi sa'ir, kila mmoja na kundi lake, kundi hili motoni peponi, na kundi hili katika moto sa'ir. Man kafara fa alayhi kufruhu. Aya 44, man kafara fa alayhi kufruhu, mwenye kukufuru basi ukafiri wake utakuwa juu yake mwenyewe. Fa alayhi ala, na ala siku zote tofauti na li, baina li wa ala. Li ni kitu kinachokuwa chepesi na chenye kukuvutia kwako wewe, chako wewe. Hadha kitabun li, kitabu hichi changu mimi. Ana alayya an a'malu hadha al-amal, ni juu yangu limenikalia nifanye kazi hii. Kwa hivyo ala jukumu na masulia, li kumiliki jambo na la kweli. Kwa hivyo li nyepesi, ala ngumu. Fa alayhi, asema nini hapa? Man kafara fa alayhi, ataona kufuru yote aliyokufuru litamwelemea yeye juu yake kufuru yake. Man kafara fi dunya fa alayhi kufruhu, jaza yake siku ya kiyama. Sio? Na maana hiyo inakuja, sio? Man kafara fi dunya fa alayhi kufruhu, kwa hisabu yake atakayopata siku ya kiyama ni juu yake mwenyewe itamfika, si ndio maana yake? Haya, tuendelee. Waman amila saliha, alamalu salih inaingia mpaka aliman ikiwa haijatajwa, ila alladhina amanu wa amilu salihat pamoja, alimanu maa alamalu salih lazima ziende sambamba. Taiba haijatajwa, lakini kinyume chake inatajwa man kafara, bila shaka man amana inaingia katika nini? Wa man amila salihan. Fali kule ala kasema kwa man kafara fa alayhi, na huku wa man amana imekuja alayhi hapo, fali li anfusihim, kwa ajili ya nini? Wewe kwa ajili yako nafsi yako mwenyewe utaiona adhabu yake, na wewe li anfusihim, kwa ajili ya raha ya wenyewe wataijua nafsi zao wenyewe. Yamhadun, hapa duniani yamhaduna lilakhira. Almahdi yumahid, yani una prepare, unalitengeneza jambo kama kwamba ukitaka kulala unafanya, unatandika tandiko lako upate nini? Upate kustarehe juu yake. Fa hapa inakuja fali anfusihim yahmadun, Kwa hivyo basi wanazitengeneza nafsi zao waliposema, maana yake nini? Fa alayhi yamhaduna, yani wanazitengeneza nafsi zao kwa ajili ya starehe za katika janna inshallah. Kwa hivyo hapa natizama hapa yamhaduna lianfusihim liyajzi alladhina amanu wa amilu salihati min fadlihi. Hajasema maana zaidi isipokuwa kwamba wanajitandikia matandiko ya kupumzika na kustarehe katika pepo. Yani amali zako hapa mahdan lilaishi fi janna, kujitayarisha kwa ajili ya kwenda kuishi ni peponi. Nifahamika eh? Kwa hivyo wali anfusihim yamhaduna, wanajitengenezea nafsi zao kwa starehe zinazosubiri, na starehe hizo ili aambie yamhaduna liyajzia, ili wafanye nini? Liyajzia, ili walipwe. Naam, liyajzia alladhina amanu wa amilu salihat. Ala, huko juu hakuna amanu, chini kaileta uko, usifikiri nimewacha juu amanu, inatosha kufuru iwe opposite yake, kinyume chake amanu, lakini iman peke yake bila amalu salih. Kama wengine unaambia wewe, kwa nini usali, kwa nini ufanye ibada? Wallahi mimi nishamwamini Mungu wangu, sifanyi maovu, sifanyi nini, simdhulumu mtu, basi niko katika salama. Ala, yani yale yote aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu ukajitayarisha, si muhimu kwangu mimi. Wako watu wenye fikra kama hizo eh? Kisha kwa brainwash huko, wakienda uzunguni, akamwambia wewe utaona na leo anafanya, mimi simkeri mtu, simaudhi mtu, mimi Sifanyi maovu ya zaidi, kwa hivyo mimi niko katika salama. Huku kasa hii lazima, ukiwa kafara kule imekuwa imani iko ndani, lakini amalu salih lazima ilivyo. Na amalu salih maana yake nini? Kila lilokuwa baya liache na kila lilokuwa zuri ulifanye, ndio maana yake amalu salih, au sio? Usilewe, usizini, usiriba, usifanye nini, usifanye, au sio? Hayo yote haya unakatazwa. Kwa hivyo jaza yako liyajzi alladhina, ili Mwenyezi Mungu ampe jaza, amlipe alladhina amanu wa amilu salihati, wale walioamini na wakatenda mema, min fadlihi, alipe kutokana na fadhila za Mwenyezi Mungu.